Kwema kama kawaida eh?
Kwema kaka, kama kawaida.
Bwana, hongera. Mchezo mwingine pia umemalizika na magoli matatu, alama tatu umechukua.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tumecheza salama, tumemaliza salama, tujapata majeruhi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mchezo ulianza ulikuwa mgumu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunazidi kupata tempo ya mchezo, tunazidi kuingia mchezoni, tukaweza kupata goli la kwanza kupitia Stefane, goli la pili kupitia Prince Dube katuweka mchezoni, tukazidi kujiamini. Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu, tumepata na goli la tatu kwa Max Nzengeli, pointi zingine tatu, tuko kileleni, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Vita kubwa kwenye nafasi ya ufungaji. Anayeongoza ni kutoka timu yenu ya watani wenu, lakini tumeona Mzize akiwa anatamani sana kufunga lakini ameshindikana. Niambie, unahisi kwa mechi zilizobaki Mzize ataweza kumpiku Ahoua?
Sasa hapa tukiongea kimpira, kispoti zaidi, tukiacha ushabiki pembeni, hii vita ni ngumu, tusiwe waongo. Kiukweli Mzize angepata hata goli mbili leo, at least ingeweza kumboost. Sasa mwenzetu Ahoua, yeye ameenda kimataifa na goli 15. Anarudi anakuta sisi tushacheza mechi zaidi, alafu hatujaongeza goli lingine. Kwa hiyo inakuwa kwake inampa confidence yeye kuongeza goli lingine. Lakini mimi na imani kama katika hizi mechi zetu mbili zilizobaki, maana sisi tumebakiwa na mechi mbili tu.
Ni mbili, sio tatu.
Mbili tu zilizobaki. Hiyo ya tatu hatuitambui. Mechi mbili zote zilizobaki kati ya mechi ya tunamfuata Prison alafu tunamalizia na Dodoma Jiji. Naamini katika hizo mechi kati ya Dube, maana Dube na Mzize sasa hivi wanalingana magoli. Kati ya Dube au Mzize mmoja atatuinua kidedea. Kwa hiyo sisi nizidi tu kuwaombea wachezaji wetu. Kwanza cha kwanza ni pointi tatu. Cha muhimu kwanza ubingwa, timu kwanza. Haya mambo ya viatu ni personal, ni personal nini tunaitaga yani tuseme ni individual achievement za mchezaji. Kwa hiyo tunachoombea si cha kwanza tupate ushindi, tupate ile kombe tuweze kulitetea kwa mara nne. Ikatokea tumepata mfungaji bora, maana wachezaji wengi waweza ukaudi au ameumia asicheze mechi zilizobaki, Mzize au Dube wakafunga akatoa top scorer. Ndio hivyo, tunaomba tu Mungu hiyo hivyo heri hata wachezaji wetu, yani sio tu kwa nani, sio tu kwa Mzize na Dube, pia hata Diarra leo kaongeza clean sheet, anakuwa na clean sheet ya ngapi? 15, kama na 16. Tukumbuke Diarra aliumia, hakucheza mechi kama 4. Kama na mechi 23, Diarra hii ndio kwanza mechi yake ya 17. Kaongeza clean sheet nyingine. Na hiyo hapo si kwamba hapo wenyewe tumepatolea macho kwenye clean sheet. Hii Golden Glove ndio tunahitaji kuitetea ambayo tuliipoteza. Kwa hiyo sisi tunachoamini mpaka mwisho wa msimu unafika, tunaweza tukatoa top scorer, tukatoa MVP, tukatoa goalkeeper bora na beki bora pia.
Turudi pale kwenye ule mchezo namba 184 ambao mnasema kwamba hamuutambue. Ikitokea kwa mfano hotuba ya rais akasema, jamani wananchi, mimi nakuja kuangalia mchezo wenu tarehe 15, mtapeleka mechi au mpeleki? Yeye anataka tu kuja kuwa mmoja ya mashabiki wa mechi ya siku hiyo.
Jambo la kwanza kabisa tunamheshimu sana rais wetu. Tunamheshimu sana, kauli yake ni kauli ya taifa. Lakini sisi tulishaweka precautions zetu kwamba ili mchezo uchezwe kwanza tutahitaji majibu ya kwa nini ile mechi ya tarehe 8 Machi iliahirishwa. Tunachotaka ndio majibu ya kwanza, kwa nini hiyo mechi iliahirishwa. Cha pili tulishasema sisi hatuna imani na bodi. Kwa nini si hivi? Umeona Simba toka alivyotoa ile barua tarehe 7 Machi kwamba hawatopeleka timu uwanjani, kuna barua nyingine yote walishawahi kuitoa? Simba wakawachia msala bodi ya ligi, sawa. Bodi ya ligi wakaamua kuwavaa kwa kuwa ndio malastiboni, wakaamua kuivaa ile kesi. Kwa ile kesi ikawa kwetu sisi na zidi ya bodi ya ligi, sawa. Sasa sisi mechi ile tulishasema tulishaicheza ile siku, tulipeleka timu uwanjani, tukafanya warm up, timu haikutokea, tukaondoka zetu. Sasa ili tucheze hiyo mechi walioipangia tarehe 15 Juni, maana hapa wanasema tuna mchezo mwingine mpaka hiyo tarehe 15. Ili tucheze tunahitaji kwanza cha kwanza kujua ni criteria gani au vipaumbele gani au kanuni gani waliotumia kuahirisha mchezo ule wa tarehe 8 Machi, sawa. Kitu cha pili, ili mchezo tuucheze, hatuitaki bodi ya ligi ujiuzuru. Yaani sisi msimamo wetu uko pale pale. Sisi wajiuzuru, watuletee bodi mpya, waweke ratiba tukaona ule mtu sisi tunamuweza. Yule hata tukiamka saa 7 usiku, yule tumemfunga hizi mara 4 mfululizo. Yaani tumemfunga mara 4 mfululizo. Mechi mbili mfululizo hajapata hata goli. Ana on target sijui mbili. Yaani katika mechi nyepesi. Sisi wana Mungu atutoa jasho, lakini ile ndio mechi nyepesi sana. Hivi ushawahi kujipigia mtu yani unaamshwa hata saa 9 za usiku. Kenda tunamkanda, tunaenda tunamkanda, tunamkanda. Alafu leo hii wakuja kutishia eti Hawezi kupewa ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sisi tumemkaba Shalulile dakika 180 hana hata on target. Oh, ongelea Mpanzu.
Basi mkabe ili tuone namna gani mnapata hizo alama tatu.
Ili sisi nao hatujamalizana, unalijua hilo jambo. Sisi tuna mechi Jumapili na JKT nusu finali. Tunaomba Mungu wa mchezo tupite tuingie finali. Wao na wakirudi wana mechi na nani? Na Singida. Na hivyo hivyo tunaombea heri tukutane finali ili tumkabe huyo Mpanzu, tuchukue kombe mbele ya huyo Mpanzu wao wanamsifia. Sisi tumekaba Shalulile blaza. Ongelea Mpanzu, unamjua Shalulile? Shalulile ule kakabwa dakika 180 hana on target. Yaani bwana angekuwa hana hata on target. Ongelea Mpanzu kaka. Kakabwa Pestau, sembuse Mpanzu. Pestau ule ni mwaka msimu uliopita ndo mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Watu tumekaba. Huyu Mpanzu naye anamjua.
Ukiangalia watani wako saizi tayari wapo wanajiandaa kuondoka, saa 3 wanaondoka, wanaenda kwenye mechi yao ya kimataifa. Kama Mtanzania lakini kama mtani, unamwombea heri au njaa?
Abiki ukweli siwezi kumwombea heri. Kaka wewe fikiria akishinda ile kombe sisi tutaweka wapi sura zetu? Yaani sisi tunaomba lolote liwakute, lolote baya liwakute, hatuwezi kuombea heri. Yaani naongea tu kama mtani. Wachukue tu medali tuwe sawa sawa. Ukitoa medali yako 2025 sisi tunatoa yetu 2023.
Haoni kwamba itakuwa ni fahari kwao kwamba wakichukua kombe fahari kwa Tanzania pia?
Haiwezi kuwa fahari kwa Tanzania. Maana sisi tunaweza tukaiombea heri Tanzania. Sawa, mimi kama Mtanzania naombea heri Simba achukue kombe. Lakini akishalichukua ile kombe, fikiria nani anaweza kupokea matusi, majungu, nani anaanza kusema. Yaani wewe fikiria tu Simba ndo kalichukua ile kombe. Mtu wa kwanza kucheka. Yaani ile kombe anaweza akafungwa Berkane, lakini anayekuja kuchekwa ni mimi. Yaani utadhani mimi ndio nacheza ile finali. Kwa hiyo kwa maslahi mapana ya taifa, sisi tunachoomba tu.
Shukrani sana.
Amina blaza, Mungu akubariki.